Alexander TV for professional update.
E bana, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Ismakani, upande shaba upande chuma, ukistuka mfupa huna. Na leo kwenye exclusive interview nipo na Young Fisi ya kutokea pale True Music. Unyama unakuwa ni mwingi sana. Kama ndo mara yako kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, kulike na comment ili wa kwanza kupata new update zetu. Alexander TV, atupoi, atuboi. Kaka, mambo vipi?
Shwari bro.
Mishe vipi lakini?
Namshukuru Mungu kabisa.
Mambo mengine yakoje?
Ah, usalama tu.
Ya familia inasemaje?
Shwari bro.
Ya kwanza hongereni sana kwa kazi yenu.
Asante bro.
Ya kwanza tungetaka kuelewa idea ile ya Temperature ilitokana na nini?
Temperature. Temperature ni idea ambayo ilitokana na mawazo bro. Tuliwaza tutafanya kitu kipi ambacho kitafurahisha watu, tukana tufanye kama wakati wa sasa ndo kama hiyo.
Wakati wa sasa.
Yeah.
Yo, ya kitu kimoja ambacho mashabiki wangetaka kuelewa nyimbo ile imelenga nini hasa yani? Kitu ambacho kimelenga zaidi sana ile nyimbo ni nini?
Kitu ambacho kimelenga ile nyimbo. Tunatofautisha kati zamani na sasa. Ndio hivyo.
Kwa hiyo kwa sasa mpo bora zaidi kuliko zamani.
Hatujasema kimziki, bali tumetofautisha mazingira ya zamani, jinsi watu walikuwa wanaishi na sasa.
Kama mazingira yapi?
Zamani sijui nini wanavaa, walikuwa wanavaa style hii, sasa hivi wanavaa style hii. Zamani sijui walikuwa wanatumia hivi, sasa hivi wanatumia hivi. Ndio kama hiyo. Yeah.
Zamani walikuwa wanatumia hivi na kwa sasa wanatumia hivi.
Yeah.
Walikuwa wanatumia nini?
Ah, vitu vingi vingi bro. Sijui zamani wanakula maboga, sasa hivi watu wachache ndio wanakula hiyo maboga.
Kwa hiyo nyimbo inatofautisha wakati wa zamani na wakati wa sasa.
Yeah.
Yeah. Katika ngoma ile pale tulimuona Follow Bugatti alikuwa yupo ndani ya ngoma ile, na taarifa ambazo zilizopo zilikuwa ni kwamba Follow tayari ameshajiondoa True Music. Hiyo imekaje?
Follow bado yuko True Music. Yeah, Follow yuko True Music. Ndio kama gisi mlivyoona pale, ndio hakika ya.
Kwa hiyo bado Follow Bugatti yupo True Music.
Ndio kabisa.
Zile tetesi za kusema kwamba Follow kajiondoa hazina ukweli ndani yake.
Zilikuwa za kweli, ila tu tuseme mkataba ulikuwa umeshakwisha, ndo kulikuwa utata wa yeye na bosi, mara nitaongeza mara sitaongeza, hadi kwenye ma TV, ndo kama hivyo.
Kwa hiyo kulikuwa kijiutata fulani kati ya Follow na mabosi zake
Ndio kabisa.
na mabosi wa True Music.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa hivi maelewano yameshakuwa mazuri na ameshakubaliana kabisa na mkataba ushakuwa mwingine kwa Follow Bugatti pale True Music.
Yeah. Wameshaelewana, wameshakuwa fresh, ndo kama hivyo tunaanza kazi tena kama zamani, yani tunaanza kazi mwanzo. Yeah.
Kwanza mashabiki wangetaka kuelewa sasa hivi True Music mpo wasanii wangapi?
Sasa hivi tuko watatu.
Yeah, True Music mpo wasanii watatu.
Yeah.
Nani na nani?
Kuna Follow Bugatti, kuna Young Fisi na kuna mwingine ambao bado hawajatambulishwa kwa hiyo.
Kuna ambaye bado hajatambulishwa.
Yeah.
Atakuwa ni nani huyo?
Ah, mtamuona tu siku yake ya kutambulisha ikifika, mtamuona bro.
Mashabiki wa Alexander TV wanataka yani uachie hata kijudaku kidogo tu wapate kumfahamu ni nani huyo ambaye anaenda kusainiwa katika lebo ya True Music.
Yupo bro, mtamuona tu soon hapa. Itapita siku mbili au siku tatu baada hajatambulishwa.
Au ndo wale ambao tuliona walikuwa wamepostiwa picha zao zilikuwa zimetrend katika mitandao ya kijamii ya kwamba wapo True Music.
Hamna. Kwa wale ambao walipostiwa hamna hata mmoja pale ambaye ameingia True Music. Yeah.
Yeah. Sasa msanii kidogo mashabiki wangetaka kuelewa msanii huyo ambaye mnatarajia kumsainisha pale True Music ni msanii ambaye anaimba R&B au ni rapper?
Oh. Ah. Aliyotoka bro ni rapa. Ko atakaingia naye pia ni rapa, maana tumekosa pengo, tuna pengo la rapa pale. Inabidi tuingize rapa ili mambo yakamiliki kama zamani. Yeah.
Au ndo yule ambaye tulimuona kwenye picha pale, maana nani kwenye ile picha ambayo ilikuwa imetrend kusemekana kwamba hao ndo watu ambao watakao mmoja wao au wote wanaweza kabahatika kuingia True Music. Tulimuona rapper pale kwenye ile picha, au ndo yule ambaye tulimuona pale?
Hamna bro.
So yule atakuwa ni nani sasa?
Hamna kweli. Mtamuona tu bro, ni rapa. Sijui nikizani ameshafanya kazi baadhi baadhi kwenye makundi. Makundi mengine mengine ameshafanya kazi. Yeah. Ndio
Aishafanya kazi kwenye makundi mengi.
mengine mengine ambayo mimi siyajui. Ila nishawahi kusikia nyimbo zake. Nikafurahia naye, nikamwambia poa hapa kama ndo mmekubaliana naye, nikaongea naye. Sasa hivi ni rafiki yangu tuseme hivyo. Yeah.
Alikuwa anaimba kwenye makundi na ulibahatika kusikia ngoma yake moja.
Yeah.
Ngoma hiyo inafahamika kwa jina gani?
Ngoma Kama Botechi walimba na Dalton tena kwenye ngoma.
Alimba na Dalton.
Yeah.
Kijijina sasa mashabiki wanataja hata kijijina wakutana wanamfahamu eh?
Kama Botechi, nikizania Botechi ni kundi ambao walifeaturing Dalton. Yeah, ndio kama hivyo.
Kwa ni rapa ambaye ashawahi kufanya kazi na Dalton Gwiji.
Ndio kabisa. Na sio moja.
So moja. Kama ngoma ngapi?
Nyingi, maana walikuwa wanakutana kwenye Mwalo Stars kama hivyo. Yeah.
Yeah. Kwanza mashabiki wa True Music wangetaka kuelewa mwaka huu wa 2024 imejipangaje?
Mwaka huu tuseme mtu anagisi anaweza jipanga, sio gisi ndo anaweza kuja kufanya. Ila tunavyojipanga bro, na gadi akitukubariki ambao tunawaza sisi ivitimie bro. Makubwa sana ambao watayaona watu.
Kwa mashabiki zenu watarajie vitu vizuri sana kutoka kwenu.
Yeah, yani gadi akitubariki kweli tunavyopanga sisi na ndio vitatimia. Yeah, mashabiki watafurahi tu.
Yeah. Ni kitu gani ambacho mtakuja nacho cha tofauti ambacho mashabiki zenu watarajia?
Cho tofauti ni kubadilika.
Kubadilika.
Yeah.
Kiaje?
Kwa zamani tulikuwaga hivi, kwa mwaka huu tutabadilika ili tuongeze hivi, yani tunaongeza pale ambapo tulikuwa tunakosea zamani. Yeah.
Kwa kuna baadhi ya vitu ambavyo mtaviongeza katika uimbaji wenu.
Ndio kabisa.
Huo ndio tofauti ambao mnatarajia kuja nazo.
Ndio, na tofauti ni mwingi. Yeah. Kama hivi nikwambia kubadilika, kuongeza sehemu ambayo tulikuwa tunakosea, kuachana na maneno ya watu kusikisikia eti hivi na hivi hivi na hivi.
Kama
No, mambo ya kikiki sana mwaka huu no hatuna sana ya.
Yeah, kwa hiyo mwaka huu mambo ya kikikiki hamyahitaji.
Yeah.
Nakuja na utofauti mkubwa sana.
Ndio kabisa.
Yeah, mashabiki wangetaka kuelewa kitu kimoja kutoka kwako Young Fisi. Yeah, nao ni kutokana na baadhi ya wasanii wakubwa hapa kwetu wana tabia ya wanaweza kawa yupo kwenye makundi lakini anajibeba kivyake, yani anajilea mwenyewe, anajikuza tofauti na lebo. Kwako wewe kama Young Fisi umejipangaje kuhusiana na swala zima kama hilo?
Oh. Mimi bro, hii idea nilikuwa nishakuwa nayo toka zamani na nilikuwa nishaanza, ila tuseme ambacho kilikuwa kinanisumbua ni management ilikuwa bado haijakaa sawa. Unapanga leo nitaingia studio mara anakupeleka peleka hivi. Sasa nikaona nikiendelea ni management kama hii ya usumbufu, sasa nikafanya kazi hata siku moja. Kwa ndo nimepata management sahihi ambayo inanipambania. Kwa soon tu mtaona kazi zangu zinaanza. Kama kutakuwa na uwezekano wa kufungua na mimi kakundi kangu fulani, ila na kundi yangu ni kundi ya kike, yani ni wanawake.
Wanaitwaje?
Wanaitwa First Girl, yani wanawake kwanza. Yeah. Na kundi yangu ya ni ya wanawake tuseme. Ila bado sijaitambulisha kama ya kwangu, bado ningali nafanya kazi, bado najipambania yenyewe. Nikiona inatoa jina kidogo au nikiona wanafelia hapa, ndo mimi sana naitambulisha kundi yangu hii. Au ndo kama hivyo. Lakini idea ya kufanya kazi peke yangu, idea nazo, nyimbo ninazo. Sema tu ambayo ilikuwa inanitia utata kufanya kazi ilikuwa ni management. Naweza nikaanza kazi, mwisho wa siku naweza nikakwama sehemu fulani nashindwa, watu wanachekwa. Ila sasa hivi bro, najipa imani tu.
Ndio. Yeah.
Yeah.
Kwa sasa unajipa imani.
Yeah, najipa imani na naamini mtu ambaye ninaye sasa hivi ambaye ananisupport. Yo, kama hivyo.
Yeah, kwa sasa hivi Young Fisi una management ambayo inakubeba wewe kama wewe, tofauti na True Music.
Yeah, kama hivyo.
Yeah, ni management ya watu wangapi au ni mtu mmoja au ni watu wangapi ambao wanakubeba?
Ni watu wawili na wote ni wanaume.
Ni watu wawili. Yeah, wanaitwa kina nani au mashabiki wa Alexander TV wapate kujua ma management yako?
Kuna Rashidi au tuseme Ara, na kuna Patient Pacific tuseme.
Watu wenye maokoto.
Yeah, wanaishi Mambele huko bro.
Lini mashabiki wa Young Fisi watarajie kazi zako zinaweza zikawazisha kuwa out?
Oh, tuseme tu kazi zangu zitakuwa out mwezi leo. Yeah, mwezi wa kwanza huu, matarehe za mwisho mwisho kule nitaanza na post video yangu ambayo ni post audio yangu kwenye channel nyingine, ila video yangu nitapost kwenye channel yangu hiyo mpya ambayo nimefungua hiyo. Yeah, kama hiyo.
Ya, na channel yako inaenda kwa jina gani?
Young Fisi TM. Yani kama hiyo.
Young Fisi TM.
TM, yeah.
Ile TM imaanisha nini?
Young Fisi True Music, yani kama hivyo. Young Fisi True Music.
Yeah.
Yeah.
Kwa Kwa hiyo mashabiki hivi soon watarajie vitu vikali sana kutoka kwako na wakae mkao wa kula kutembelea channel yako ili kupata vitu vikali kutoka kwako.
Ndio kama hivyo bro. Yeah, yani support yao ndo nguvu yangu. Yeah.
Yeah, kwa sasa hivi umeshaandaa ngoma ngapi ambazo unatarajia utazitoa hivi karibuni?
Za kwangu peke yangu na ngoma 4, video 2, audio 4. Yeah.
Yeah, okay. Basi neno moja kwa mashabiki wa Young Fisi na neno moja kwa mashabiki wa Alexander TV, pia kutokuwasahau mashabiki wa True Music, neno moja kwao.
Oh, asante sana kwa kufuatilia interview hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Pia usikose kufuatilia Young Fisi, Alexander TV, True Music. Pia nguvu yenu, support yenu ndo nguvu yetu sisi. Ndio hivyo, asante sana.
Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Ismakan, upande shaba, upande chuma, ukistuka mfupa huna. Na leo kwenye exclusive interview nilikuwa na Young Fisi tokea pale True Music. Unyama unakuwa ni mwingi sana. Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment ili wa kwanza kupata new updates zetu. Behind camera nipo na International Boy Amini Director Pichen. Sina mengi ya ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.